Tumesema katika vikao vya chama halali kwenye kamati kuu kwamba kama huu haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Hatuwezi tukashiriki katika kuhalalisha haramu na kuchukua viti maalum tulivyopewa kutokana na huo uharamu ni kuhalalisha uharamu. Msimamo wa chama ni kwamba sheria ya uchaguzi inasema orodha ya wagombea wa chama inapelekwa na katibu mkuu wa chama. Haipelekwi na hao unaowasema, haiwapelekwi na kina Ndugai, haipelekwi na watu wengine ambao sio katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo wanaweza wakafanya lolote wanalofanya, halitakuwa halali. Ya haramu yatabaki kuwa ya haramu. Atakayechukua kiti kwa utaratibu wowote nje ya utaratibu uliowekwa na sheria atakuwa anafanya uharamu. Atakayelipwa pesa ya aina yoyote kutokana na vitu itakuwa ni haramu. Haramu haizai halali hata siku moja. Nawaambia kwamba mapambano yanaendelea. Mimi ni mpambanaji, maisha yangu ni maisha ya mapambano. Kwa mapambano yataendelea. Hakuna shaka yoyote kwamba kuna kuunga juhudi hapa, kuna kuogopa hapa. Mapambano yataendelea.